Wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Songea TV. Masjid Songea TV iko live katika darsa ambayo inaendeshwa na Fadilatu Sheikh NUHU ATHMAN GUNGURUGWA ambaye ndiye imamu mkuu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam. Darsa hii huwa inafanyika kila siku ya Jumanne na siku ya Jumatano, na leo kipengele ambacho kinachozungumzwa kinahusu masuala ya swala. Inshallah, kwa kweli tujifunze ibada ya swala, kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana swala anayotaka yeye, lakini unapopata elimu ya swala basi utaswali kwa vile ambavyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tunamkabidhi maiki Fadilatu Sheikh NUHU ATHMAN GUNGURUGWA atuendelezee darasa letu inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Naam, tunaendelea na darasa letu watukufu wa Islamu. Leo tuko katika kitabu sala. Tulipoanzia tulikuwa tunaelezea masala ya tahara. Darasa iliyopita tumemaliza masala ya tahara. Sasa tuko katika kitabu salati, masala yenyewe ya ibada yenyewe iliyokusudiwa hasa. Anasema shekhe hapa, kitabu salati, mlango huu utatubainia swala. Anasema maana salati, tutlaqu salatu fi lughati al-arabiyya, huita swala katika lugha ya Kiarabu, ala duai bi khairin, juu ya dua la kheri. Neno swala katika lugha ni dua la kheri. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, Surati Tauba hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu, waombee hao, kwani maombezi yako ni utulivu kwao. Ukiwaombea wewe hao watapata utulivu. Kwa hiyo swala kilugha ina maana ya maombi ama dua. Ama fi istilahi alfuqaha, ama katika misemo ya wanachuoni, istilahi za maulama, huitwa fatutlaqu kalimatu sala, huitwa tamko la swala ala aqwali wa af'al makhsusatin, juu ya maneno na matendo maalum. Ndio swala hiyo kwa misemo ya maulama. Tuftatahu bitakbiri, hufunguliwa hiyo swala kwa takbiri. Watukhtatimu bitaslimi, na hutolewa na hukamilishwa kwa kutoa salamu. Pale unaposimama Allahu akbar, ushaifungua swala. Pale unaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio tayari ushaifunga swala, maneno yamekwisha. Mkono hapo hiyo ndio makusudio yetu sasa swala hapa. Tajibu ala Kulli muslimi, swala itapasa juu ya kila Muislamu, balighin, aliyobalighi, balighi aliyofikia utu uzima, aqili, mwenye akili, ndiyo swala kwake huyo itakuwa wajibu. Hilo limefahamika juu ya sharti ya Uislamu. Ma rawahu Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ba'atha Mu'adhan radhiallahu anhu ila al-Yaman. Mtume sallama alimtuma Muadh bin Jabal kwenda Yamani, faqala, akasema, ad'uhum ila shahada, walinganie hao kutamka shahada mbili, waite kwenye kutamka shahada mbili, la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Waambie hivyo kwamba wamkubali Mungu mmoja na yeye ndio mwenye haki ya kuabudiwa, na waambie mimi Mtume salama ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa innahum ata'u, kama watatii hilo, fa innahum ata'u lidhalika, kama watalitii hilo, fa'alamhum, wajulishe anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad iftaradha alaihim, amewafaradhishia kwao khamsu salawati fi kulli yawmin wa laila, swala tano kila usiku, kila mchana na usiku. Waambie hilo baada ya kukubali shahada mbili. Tajibu ala kulli muslimi, italazimu swala kila muislamu, balighi, aliyebalighi, aqili, mwenye akili, mwenda wazimu haimtaki swala, si wajibu kwake. Tena tahiri, aliyosafi, tahiri aliyotakasika na hedhi na nifasi, kwani kuacha swala kwa wawili hao ni wajibu, hawatakiwi kabisa kuswali. Mwanamke akiwa na hedhi ama nifasi si ruhusa kabisa kuswali, haruhusiwi. Fala qadaa ala kafiri, swala hawezi kulipa kafiri akisilimu. Amekaa kwenye ukafiri huko miaka kwa miaka, akaja kusilimu, haambiwi bwana wewe kipindi ulichokaa huko lipa. Wadhalika, na hilo targhiban lahu bilislami, kumpendekeza katika Uislamu, aone kumbe Uislamu hauna ugumu wowote bwana, hapa hapa niliposilimu ndo na mambo yangu yanaanza hapa hapa. Targhiban. Na hili sio hili tu, yote. Qala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul lilladhina kafaru, waambie wale ambao makafiri waliokufuru, iyantahu, kama watakoma na ukafiri walionao, yughfar lahum ma qad salafa, watasamehewa hao yale yaliyopita. Waambie wasio na mshkeli na mashaka yoyote kwa mambo haya inakuwaje? Sisi toka kipindi hicho tunamtukana huyu, itakuwaje? Waambie wasio na wasiwasi.
Kama wataacha hayo wakakufuata wewe, basi yaliyopita yote watasamehewa. Na hilo si hawa, hata wewe hapo Muislamu ulikwenda ovyo huko, usije ukaona hofu, mimi nikitubu mimi Mungu atanisamehe mimi. Yaani umefanya kosa baya mno. Fikra hizo, rudi kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa, atakusamehe dhambi zako zote. Si kwa makafiri, hata wewe hapo umefanya fujo huko, sasa unajiuliza, nimefanya hiki, nimefanya hiki, ya Rabbi, nimefanya nikitubu mimi Mungu atanisamehe? Yaani kosa kubwa sana hilo, fikra hizo. Mungu anasema msikate tamaa juu ya rehema ya Mwenyezi Mungu, kwani Mungu anasamehe dhambi zote. Msikate tamaa. Wewe amua jing'oe huko kikweli kweli, basi Mungu atakusamehe. Illa almurtada, isipokuwa yule aliyertadi, huyo atatakiwa alipe hii swala. Ulikuwa katika Uislamu, limekupata balaa gani sijui ya Rabbi, ukartadi, umekaa ulikokaa huko, ukaona du, nimepotea, ukarudi huko, kile kipindi kile utakiwa ulipe. Huyu anatakiwa kulipa katika ule muda aliokaa kwenye urutadi wake kule. Hata kama kule alipata wazimu, kasilimu kule, kakartadi, akakaa huko, mara kwa kipindi fulani akawa mwenda wazimu huko kipindi, alafu akapona, kurudi huku, ile kipindi kile chote anatakiwa alipe. Huku sasa unaambiwa mwenda wazimu hatakiwi kulipa swala, lakini wazimu huo kwa ule murtadi yule itahesabika, atatakiwa alipe. Isije ikawa mbona alipokaa kule kipindi, mbona alikuwa mwenda wazimu muda fulani, apunguziwe. Wala ala sabii, wala mtoto mdogo haambiwi alipe swala eti baada ya kubali. Wala haidhi, wala yule mwanamke mwenye hedhi, wa nufasaa, na mwenye nifasi. Tulizungumza nyuma juzi hapa, siku zake zile mama yule halipi swala. Nifasi amejifungua mama huyu, si hata siku 40 nifasi zile au siku 60, kisha maliza basi pale pale alipomalizia ndo ataanzia hapo hapo, halipi. Wala majununi, wala mwenda wazimu, illa almurtada, anarudia pale pale, isipokuwa murtadi. Imemkuta wazimu huko, kartadi, alafu kampata wazimu huko huko, huyu atatakiwa alipe. Wala mughma alayhi, wala ala mughma, wala yule ambaye aliyoghumiwa alayhi, juu yake alipi. Yani mtu amepatwa mughma, kama mtu kuzimia vile, mughma. Illa sakarana, isipokuwa mlevi, almutaaddi bisukrihi, yule aliyefanya kusudi kulewa, ulevi ule kaufanyia makusudi. Makusudi namna gani? Amekunywa kitu kinacholewesha, anajua kabisa kwamba hichi kilevi, hali ya kuelewa tena, hakulazimishwa.
Unalijua linaleta matatizo, wala hakusongeka. Kusongeka namna gani? Kiu kali sana, kiu mahala sijui imekwenda mahala gani sijui, ndio kupata kiu kali, jua linawaka mno mpaka pamekauka hapa, maji hamna, kilichopo pale tembo, bora walau nipoze hapa. Hiyo sasa alipopoza kukausha kulowanisha koo, kalewa huyo ndio mutara. Kwa hiyo unaweza ukanywa tembo kwa sura hii ili kujiokoa, maana pakikauka hapa sheti mpaka panabana hapa, basi unaweza kuchukua kikombe kimoja ulowanishe pale, maneno yaishe. Sasa na nife kwa ajili ya Allah bwana, wewe hujaelewa jambo sasa. Wanaharakati wako huwa kipuzi, ufe kwa ajili ya Allah. Uhai wako Mungu anauheshimu kweli kweli. Simeruhusiwa kula nguruwe bwana kwa ajili ya kuzuia usife. Hakuna chakula, njaa kali mpaka unataka kufa. Kula, kata nofu la nguruwe, kula ili unusurike. Ukisema nitakufa kwa ajili ya Allah, haya utajifia mwenyewe, sio kwa ajili ya Allah hapo. Ndio Uislamu huo bila elimu. Tatizo linakuja hapo, unajiumiza mwenyewe, hujui kabisa. Jambo jepesi. Mtume anasema adinu yusru, dini imejengewa katika mazingira mepesi. Hutoifanyia nguvu wewe dini, isipokuwa utashindwa wewe. Dini itabaki pale pale kwenye mazingira yake mepesi. Wayajibu ala alwalii, italazimu kwa walii, yani baba mlezi, wasayidi na bwana, kama mtu ana watumwa wake, amrusabi, kumwamrisha kijana mdogo almumaiz, mpambanuzi, biha, kwa hiyo swala, lisab'in, atakapofikia miaka 7 mtoto aamrishwe kwenda kuswali. Naona hapo sio unamlisha tu na mahala pa kulala unamweka hospitali, unaona unampeleka hospitali, shule unamwamsha alfajiri, unampeleka huko nini, kila kitu, lakini swala sio hivyo. Kumwamsha alfajiri mapema kwenda shule walii ni wajibu. Unaelewa hukumu ya wajibu, usipofanya unapata madhambi. Mtoto wako anapofikia miaka 7 unamzoesha kwa swala, lakini lishakuwa jitu zima tabu, kwa sababu si jambo linataka uzoefu. Wayajibu ala alwalii, italazimu kwa walii wasayidi na bwana, amru sabi, kumwamrisha kijana mdogo almumayiz, mpambanuzi, biha, kwa hiyo swala, lisab'in, anapokamilisha miaka 7. Wa dharbuhu, na kumpiga, alaiha, juu ya kuacha hiyo swala, liashirin, atakapokamilisha miaka 10. Si kumpiga mpaka unamvunja unamuumiza, pigo la kumfundisha. Atamizu, tuliposema mpambanuzi, kad yukhtalifu min ash-shakhsi al-akhar, huwa kuna tofautiana na mtu mwingine upambanuzi ule. Hatusemi kwamba mpaka afikie muda fulani. Upambanuzi ile kwa wale watoto huwa wanatofautiana kutokana na akili zao.
Wa unwanuhu, na unwani yake an yakula wa wahdahu, kula anakula mwenyewe peke yake, wayashriba wahdahu, na kunywa mwenyewe, wayastaji wahdahu, na kwenda haja kule mwenyewe, kwenda kustaji, kwenda chooni anachukua maji, sio anakwenda mtoto analishwa au ananyweshwa maji au kwenda chooni anapelekwa anachambishwa. Huyo bado ni yule ambaye anaweza kula mwenyewe chakula, pengine kwenda kuchukua maji chakula anakula, kiu anaona anataka maji anakwenda mwenyewe palipo maji anakunywa, haja imemshika anakwenda mwenyewe bila kuomba, jamani nataka kwenda kunywa, anakwenda mwenyewe anachukua maji anajisaidia anatoka. Huyo ndio mpambanuzi mwenyewe huyo. Lakini kama hajafikia kiwango hicho bado, hata ikiwa hiyo miaka 7, maana si ndio nasema fikra zinatofautiana, akili zao watu na ujanja unatofautiana. Wayaghlibu, na huwa ghalibu an yakuna dhalika, kuwa hilo fi sinni sabia, katika mwaka wa 7, hiyo ndio inakuwa mno, mtoto anaweza kufanya hivyo. Chini ya hapo sio rahisi, lakini miaka 7 hapo anaweza kunywa chakula mwenyewe, anachota maji mwenyewe anakunywa, akienda haja kule anachukua kopo mwenyewe au maji ananawa mwenyewe. Ndio mno wa miaka 7. Wakati yakunu kablahu, na inawezekana iwe kabla ya miaka 7, inategemea nini? Ule mtoto mwenyewe uchangamfu na ujanja wake, kama vile wanavyotembea watoto. Mwingine miezi 5, 6, 7, 8 anatembea, mwingine mpaka miaka miwili, mwaka, miaka 1.5 ndio anatembea. Wa idha balagha sabiyu, kama akibalighi kijana, au afaqa almajnunu, au mwenda wazimu amepona, umemuondoka wazimu wake, au almughma alayhi, au yule anayozimia, au aslama alkafiru, au kafiri amesilimu, au tahurati alhaidhu, au mwenye hedhi katahirika, hedhi imemkatika, au nufasau, au nifasi imemtoka, kabla khuruji alwaqti, kabla wakati haujatoka wa swala hiyo yoyote ile, walau bitakbiratin, japo kama ulibaki ule muda wa swala wa kuleta takbiri, wajaba alqada'u, italazimu swala hiyo ailipe. Umeelewana vizuri hapo? Mwanamke amekaa na hedhi, imekwisha hedhi yake katika kipindi cha dhuhuri. Dhuhuri hiyo dakika 2 tu au 3 ndio itoke dhuhuri, swala hiyo atailipa, kwa sababu dakika hizo zinaweza takbiri moja tu anawahi. Bisharti, lakini atailipa hiyo kwa sharti baqail salamati, kubakia ule usalama, minal mawani'i, vile vipingamizi vilivyomzuia asiswali. Mawani ni ile hedhi yenyewe. Biqadri, kwa kiasi, ma yasau taharati, kinachomkunjukia tahara wa salati na swala, ndio atalipa. Ilipokatika hedhi au mwenda wazimu amepona katika kipindi ambacho anaweza kwenda kuchukua tahara na kuswali rakaa hizo za hiyo swala, Hakuna katika kipindi hicho, basi huyo atakiwa alipe hii swala. Unaona vizuri hapo mwalimu? Wayajibu qadauha ma qablaha, itapasa kuilipa hiyo swala na iliyokuwa kabla ya hiyo. Lakini injumiat maaha, akiwa yeye alikuwa anaswali jamu takrimi, jumiat maaha, injumiat kama akiswali, yani akiswali kwa kukushanya, injumiat maaha, kama akiswali kwa jamu, kama nini? Kama dhuhuri maa al-asri wal maghrib maa al-isha, ndio atatakiwa alipe, kwa sababu zile tunaifanya inakuwa moja, unaswali kwenye wakati mmoja, basi itabidi ulipe kutokana na nyudhuru zilizopo. Mtu anaruhusiwa kuswali dhuhuri na alasri pamoja, raka nne raka nne, ipatikana udhuru wake. Au unaweza ukaitoa nani dhuhuri ukaiswali alasri, zote ukaziswalia hapo, inawezekana hiyo, lakini ikipatikana nyudhuru zake tumekueleza. Bishartin, lakini pia kwa sharti lile lile, salamati almawani'i min almawani'i, kusalimika na vile vizuizi, qadra alfardhaini, kiasi cha kuswali zile faradhi mbili, wa taharati, na tahara. Kinyume cha hapo, basi hatakiwi kulipa.
Kumalizia bado, malizia hapo mpaka mwisho. Muda bado dakika
Adhana bado, adhana bado.
adhana.
Wala ujunna, lau alipatwa wazimu, au hadhat, au amepatwa na hedhi, au ughmia alaihi, au alizimia, awala alwakati, mwanzo wa wakati, wajaba alqadau, itamlazimu alipe hiyo swala, in madha, kama pakipita huo mwanzo wa wakati, qadru lfaradhi, kiasi cha kuswali faradhi, maa tuhuri, pamoja na tahara yake, in lam yakun takdimuhu, kama si hakuswali hakutanguliza hiyo swala, si hakutanguliza, hakuswali jamu takdimi. Wala ujunna, lau alipatwa wazimu, au hadhati, au amepatwa na hedhi, au ughmi alaihi, au alizimia, awala alwakati, mwanzo wa wakati, lakini dhuhuri ishaingia mwanzo mwanzo pale, wajaba alqadau, itapasa alipe. Mwanamke saa 7, saa 7 na robo, mara kaja swali ikatoka hedhi, basi yule atasubiri mpaka itakapokwisha hedhi yake, swala ile atailipa ile ya dhuhuri ile, asema sina hedhi, hapana. Lakini kama imetoka saa 6, saa 5:30, hatakiwi, kwa sababu ilikuwa bado wakati kuingia. Lakini in madha, kama pakipita, qadrul fardhi, kiasi cha kuswali faradhi, maa dhuhuri, pamoja na tahara yake, ikipita kiasi hicho ndio ikamtokea hedhi, basi tena in lam yakun takdimuhu, kama hakuswali kwa kutanguliza kama tulivyosema pale mwanzo, kwa sababu ile dhuhuri sasa ataipeleka kwenye alasiri na hapo
Poa hicho vizuri.
sio au Rasulullah umeona swala hiyo
Au.
Watoto wetu tunatakiwa tuwahimize kweli kweli, kule kuwaamsha alfajiri kwenda shule kule, kwanza anaanza kuswali, unamsimamia kwa udhu hivi hivi hivi, swali pale, twende. Kwa sababu Mtume sallam anasema nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Sasa usiulize, sasa mimi nachunga nini mimi? Kwani mimi imamu msikitini? Kwani mimi? Hapana, hao watoto wako. Wewe unawajibika kuwasimamia juu ya masala ya dini hawa. Mtoto wako, mkeo, asizembee zembee. Sababu ndio wako chini yako wale. Sasa mtoto unazembea zembea, likishakuwa kubwa tu basi kishazoea hata kule kuswali, naona kama ushamba ushamba fulani. Lakini akianza mapema, kwa hiyo tuwasimamie vizuri na kuamsha kwenda shuleni alfajiri kabisa. Pengine hata alfajiri hapajaswaliwa, wewe unakuta watoto wanaondoka shuleni. Tu, umeamka saa ngapi? Wameamshwa na wazazi wao, kwa sababu washajua umuhimu wa jambo lenyewe. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mtu akishajua umuhimu wa jambo, utamuona wewe anavyohangaika. Swala kitu muhimu sana. Mtume anasema salatu imadu dini, ni nguzo katika maguzo ya dini. Waman aqamaha faqad aqama din, atakayesimamisha swala ndio amesimamisha dini huyo. Waman tarakaha faqad hadama din, mwenye kuacha swala huyo ndio amevunja dini huyo. Sasa kuvunja dini hatari hiyo. Kwa hiyo imesisitizwa kweli mambo haya. Damu kwa watoto wenu, sisi tunaswali kweli, lakini tukazanie, tuwasimamie kisawa sawa familia yetu. Sisi ndio tutakaoulizwa, sisi ndio tutakaoulizwa siku ya Kiyama. Wewe una jambo lako, alafu anakuja mtu anakushika, ya Rabbi, hebu nilipie haki yangu kwa huyu. Unageuka unamwona mtoto wako, mkeo, na hasemi nilipie haki yangu kwa huyu baba yangu, hasemi, anasema kwa huyu mtu. Hakuna kujuana hapo tena. Mtoto umemlea tu, umempa chakula, umemsomesha shule huko, fika nini, kila kitu, lakini dini hakuielewa. Siku ya Kiyama wewe umesimama hapa unasubiri jambo lako itakuwaje, mara unaguswa mgongoni huko, ya Rabbi, nilipia haki yangu kwa huyu mtu huyu, mara mtoto, mara mke vile vile. Kigumi hicho, wewe lako hujalijua, inakuja kesi nyingine. Sasa tupunguze kesi hizi, iwe ya kwako wewe mwenyewe. Hata siku hiyo akija kukuongopea, maneno yako hadharani bwana, ushahidi uko wazi, kwenda zako muongo mkubwa wewe, utakuletea uongo hapo. Lakini kama ni kweli utakwama.